Kuhusiana na sakramenti ya Ekaristi Takatifu ilikuwa mwaka 1974 kwenye kigango chetu cha Lego. Alafu pia kuna kipaimara ni 1975 huko huko kwenye kigango, na enzi hizo aliyekuwa askofu ni Askofu Sipendi wa jimbo la Moshi. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa kuhusu sakramenti hiyo ya sakramenti hizo mbili za komunio ya kwanza na kipaimara.
Katika hali ya utoto, katika kukua, katika makuzi na malezi, pengine kama sio wazazi, walezi ama jamii, wanaweza wakawa wanaona viashiria fulani ambavyo ndani yake wanaweza wakasema, ah, mbona mtoto huyu ana maelekeo ya kuwa na wito wa upadri pengine.
Ndio.
Pengine kwako kulikuwa na tabia ya namna hiyo ambayo wazazi iliwaashiria kitu cha namna hiyo.
Kuhusiana na swala la wito, kwa kweli mimi binafsi nakumbuka nikiwa mtoto, alafu nikiwa na wadogo zangu watatu, wawili wa kike na mmoja wa kiume. Nakumbuka kabisa nilikuwa nachukua ndizi mbivu na katakata vipande, alafu nachukua, kulikuwepo nyumbani kwetu kulikuwepo na mlimao. Nachukua limao nakamua ile juisi yake, basi naweka kwenye kikombe. Alafu nakaa na wadogo zangu tunasali sala pale, sio baba yetu, baadaye nikachukua vile vipande vya nani, nakumbuka vipande hivi vya ndizi mbivu nawapatia. Yaani kama komunio. Maana ndivyo hiyo nakumbuka kabisa ndivyo nilivyokuwa katika udogo. Na ilipofika darasa la tatu nikaamua kwenda kutumikia. Na kwa uzuri mmoja kulikuwa na padri alikuwa anahudumia kwenye kigango chetu. Anaitwa Padri Leodegard Masawe. Huyu alitupenda sana wakati tukiwa vijana. Huyu Leodegard Masawe ndiye alianzisha jumuiya ndogo ndogo katika jimbo la Moshi, na zilianzia hizi jumuiya ndogo ndogo zilianzia eneo ambalo nilizaliwa katika, yani jumuiya ya kwanza ni ile eneo ambalo mimi nilizaliwa. Na nakumbuka hiyo misa ya uzinduzi wa hii jumuiya ndogo ndogo ilifanyika, ilikuwa wakati ilifanyika nyumbani kwa huyu hapa Padre Joseph Matumaini, huyu ambaye ni paroko St. Joseph. Ile jumuiya ndogo, misa ya kwanza kuzinduzi ilifanyika kule, na ile zinduzi jumuiya ndogo ndogo alikuwa askofu marehemu huyu Joseph Sipendi wa jimbo la Moshi. Kwa hiyo sasa huyu Padre Leodegard Masawe alitupenda sana ikiwa tunatumikia. Na akawa anatupenda, tunaenda katika jumuiya ndogo ndogo, wakati mwingine tunamsaidia kuandika mabango yanayohusiana na jumuiya ndogo ndogo, na wakati mwingine tulikuwa tunaenda naye kule parokiani Kilema kule, anatukaribisha. Yani alikuwa padre ambaye alituvutia sana kwetu, alikuwa kama kioo kwa maisha yetu, kaona kwamba kama padre ndio huu safi kabisa. Kwa hiyo pia yule alihamasisha maisha yangu kusonga mbele katika wito huu ambao tayari ndani mwangu ulikuwa nasikia kwamba ninao.
Tunashukuru.